Kwa majina naitwa Margaret Saiti. Mimi ni memba ama mwanachama wa kikundi kinaitwa Girls on a Mission Kwale. Hii ni CBO ambao tulianza kufanya uhamasisho wa saratani na kuangalia maslahi ya wasichana, yani girl child huko around Kwale County. Tuko na officials wetu, chairlady wetu anaitwa Edith Waziri ambaye kwa leo hayuko, lakini mimi ndio niko hapa kama Girls on a Mission. Sisi ndio tumezaa Keep Hope Alive. Keep Hope Alive Kwale ni watu ambao wanaugua saratani na wengine pia wamepona, yani wahanga wa kuugua saratani. It's a group of people wameugua kansa na wengine wamepona. Wale ambao wameugua na wakapona wanaendelea kupatia wenzao motisha kwamba kansa inatibika. So kwa hiyo bado hiyo group ya Keep Hope Alive tuko na watu ambao wanaugua kansa na tuko na wale ambao walipona. Keep Hope Alive ilijitokeza kutoka Girls on a Mission ambapo tulikuwa tunafanya cancer awareness walks, ile matembezi ya uhamasisho kuhusu saratani. Sasa baada ya hapo tukakaa chini tukajiuliza, hawa watu baada ya kupimwa, tukifanya walk for example, tuko tunaanzia kama Ukunda pale kwa chief, tunaenda mpaka Mvindeni, tunapima watu, wanafanyiwa screening, tunapata watu wengi wako na hiyo ugonjwa wa kansa. So tukakaa chini tukajiuliza, huwa wanaenda wapi baada ya kupimwa na baada ya hiyo awareness na baada ya kupatikana kwamba wao wanaugua saratani? So that is when tulikaa chini tukaamua kama Girls on a Mission tutengeze group ambayo inaitwa Keep Hope Alive Kwale Chapter, ambayo ni watu wanaugua saratani. So kwa hiyo Keep Hope Alive Chapter ni group ambayo ilizaliwa na Girls on a Mission, lakini Keep Hope Alive ni watu wako na kansa. Girls on a Mission hatuna kansa, lakini Keep Hope Alive ni watu wanaugua saratani na wengine wamepona humo humo. Kwa hiyo group ni group ambayo hiyo jina Keep Hope Alive, we came up with a name to give people hope who are battling cancer, kuonyesha cancer. Watu wengi wako na ile stigma ama tuko na ile, nasemaje, wako na ile ya kwamba kansa haiponi, lakini kansa inapona. Kuna matibabu, tuko na chemotherapy, tuko na radio, kuna matibabu aina nyingi ambao watu wamepona, na tuko na watu, we have people who have survived cancer in our group ya Keep Hope Alive. Wako watu wengi tu wamepona na wanaendelea kuishi vizuri na wameendelea na maisha yao ya hali ya kawaida. Kwa hiyo ni wasihi wananchi ama watu wa Kombani, msongee hapa mje mfanywe screening, na pia si lazima siku ya leo, pia unaweza tembelea kituo chochote cha karibu cha afya ukafanyiwa screening, si prostate, breast, cervical cancer ambayo ndio mlango wa kizazi, zote tu, yaani hizi vituo vyetu vya afya ambavyo ni vya serikali. Tunashukuru sana kwa hii event. Hizi Olympics zimetengezwa hapa Kombani, zimeleta vijana pamoja. Vijana wamekuwa pamoja na kumekuwa na maongezi na vijana kuhusu kuacha mihadarati, kuacha vitu ambavyo vinawaletea shida katika maisha yao. So whoever has organized this, I'm going to applaud him or her. Iendelee hivi, we need more of this ili vijana wetu waweze kuwa na, tukuwe na community yenye inakubalika, tukuwe na vijana ambao wanakubalika katika jamii, kwa sababu wana tabia zao ni nzuri, na michezo kama hii inawaleta pamoja na wanakuwa na discipline na wanaacha habari za mihadarati na vitu mbaya mbaya na uhalifu na kadhalika. So niwashukuru sana waliorganize na wale ambao mko nyumbani, kujeni to support our boys, tuwashangilie wakicheza na pia tupimwe. Sawa sawa, asanteni sana.
Welcome to SDGs Mini Olympics 2026.